Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zanguni, kwa mara nyingine tena tunaendelea na darsa letu hili na klipu zetu hizi zinazoelezea njozi, kwamba mtu anapolala anapata njozi. Njozi ni bishara njema sana ambazo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala humfikishia mwanadamu, ingawa zipo njozi ambazo zinazozalishwa na shetani. Kwa hivyo zipo ambazo zinazozalishwa na shetani na zipo ambazo zinazoletwa na Allah Tabaraka wa Taala. Cha msingi tu ni kumpata mtu wa kuweza kukufasiria njozi hizo kwa utukufu wake Subhanahu wa Taala, inshallah. Kwa tunasema leo hii tunaleta njozi ya mtu atakayelala akamuota simba. Mtu atakayelala na akamuota simba na vipengele vyake. Inshallah tutaendelea kwa klipu ya kwanza hii, kisha tutakuja klipu ya pili ya kumuota simba na vipengele vyake, kisha tutakuja klipu ya tatu ya kumuota simba na vipengele vyake. Naamini kwa utukufu wake Allah Tabaraka wa Taala wote tutaweza kupata faida iliyo kubwa sana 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 insha Allah. Ndugu yangu, mtu atakayelala na akamuota simba usingizini, mtu atakayelala na akamuona simba usingizini, atambue ya kwamba njozi inamjulisha ya kuwa inamjulisha ufalme, uongozi, ukiburi, ujeuri, ukorofi, yani zote hizo zinasimamia sehemu moja na kadhalika yanayofanana na hivyo. Ndiyo maana tu ya tendo tu la kumuona tu simba, basi simba inamaanisha namna hiyo. Kwa hiyo tunaposema ufalme, uongozi, utawala, ujeuri, uchawi, ukiburi na vitu vingine vinavyoendana namna hiyo, maana yake katika tafsiri hizi za maneno haya niliyokutolea, kuna moja ya mambo yanaweza kaja kukukuta. Unaweza kuwa unabashiriwa ufalme, unaweza kuwa unabashiriwa uongozi, unaweza kuwa unabashiriwa utawala, lakini pia unaweza kuona unanadhiriwa ndani yake vile vile kwamba kuna ujeuri unaweza kuja kukukuta, kuna ukiburi unaweza ukaja kukukuta, kuna uchawi unaweza kuja kukukuta na mambo kama hayo. Inshallah Mwenyezi Mungu atunusuru. Cha msingi katika njozi kama hii ni kumwomba Mwenyezi Mungu akuepushe na mabalaa na akukutanishe na mema yaliyopo katika njozi hiyo kwa utukufu wake Allah Tabaraka wa Taala, inshallah. Njozi ya pili ya mtu aliyelala na akaota kamuona simba. Baada ya kuwa umemuona simba usingizini katika njozi yako, pia ukaja ukamuona simba yule yule anaingia ndani kwako, anaingia ndani kwako, nyumbani kwako ndani, anapita kabisa mlangoni, anaingia ndani. Nini maana yake? Mtu kalala kamuota simba, anamuona simba anaingia ndani kwake. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba kama una mgonjwa ndani, basi maana yake unabashiriwa kwamba mgonjwa huyo atahiliki. Kama simba yule umemuota simba anaingia ndani kwako, basi tafsiri yake ni kwamba wakati huo wewe nyumbani kwako ulikuwa una mgonjwa anaugua ndani, maana yake simba huyo inakubashiria kwamba mgonjwa wako atahiliki, mgonjwa wako atazidi kupata maradhi zaidi na zaidi, mgonjwa wako nafuu yake itakuwa bado ataendelea kupata shida mgonjwa wako. Lakini pia si kuhiliki tu kwa mgonjwa huyo, bali na ninyi wenyewe watu wa nyumba hiyo mtapata mitihani mikubwa kutoka kwa mtawala, kwa kiongozi, na mitihani mingi, misukosuko itakuja kukukuteni ninyi watu wa nyumba hiyo ambayo mmeota simba kaingia ndani ya nyumba hiyo. Kwa hiyo pia njozi hii sio nzuri. Tunasema ni njozi ambayo inakubashiria, inakunadhiria mitihani ya maradhi, kwanza maradhi ya mgonjwa wako aliyopo ndani, lakini pia inakunadhiria uchukue tahadhari mapema ya kutokana na mitihani hiyo ya watu wa ndani ya nyumba, kwamba mnabashiriwa, mnanadhiriwa kwamba mtakuja kupatwa na mitihani. Cha msingi ni kumwomba Mwenyezi Mungu na kuinua mikono kwa Allah Tabaraka wa Taala. Kama mkadirieni hivyo, basi inshallah Mwenyezi Mungu aibadilishe kadari hiyo na iwe ni kheri kwenu ninyi kwa utukufu wake Subhanahu wa Taala, insha Allah. Ama njozi ya tatu kwa muda huu niishie kwa njozi hii. Njozi ya tatu, mtu atakayeota simba. Mtu atakayemuota simba kisha ukamuota kwamba umemsogelea simba yule na umekuwa karibu naye simba huyo, yani mpo karibu, kama mmekuwa marafiki fulani hivi, mpo karibu wewe na simba, yani usingizini katika njozi yako hiyo, basi tambua njozi hiyo inakufahamisha haya yafuatayo. Njozi inakufahamisha ya kwamba utapata shida kubwa sana kutoka kwa kiongozi, lakini mwisho wa siku utakuja kuachana naye.
Utapata shida kubwa sana kutoka kwa kiongozi, na mwisho wa siku utakuja kuachana naye. Nini kiongozi? Kiongozi ni yoyote yule ambaye anaongoza jamii, iwe ni mume, iwe ni mama, iwe ni serikali ya mtaa, serikali ya kijiji, wilaya, mkoa, sijui nchi, sijui shekhe, sijui padri, alimradi ni kiongozi anayeongoza watu. Tunasema popote pale ulipo, au ni kiongozi wa kampuni, manager, sijui nini, mkurugenzi, sijui vitu gani, kwamba huko atakufanyia, utapata shida sana kwake yeye kutoka kwa kiongozi huyo. Mitihani mingi sana utaipata kwake yeye. Lakini mwisho wa siku utakuja kuachana naye. Ndiyo maana ya tafsiri ya mtu kuota njozi yupo karibu na simba, yani kana kwamba ni jirani yako, kumbe ni adui yako. Inshallah siku nyingine biidhnillahi tabaraka wa taala, jitahidi ufanye dua kumwomba Mwenyezi Mungu akuepushe na hilo, kama utakuwa umeipata njozi hiyo au kama utakuja kuipata njozi hiyo, mwambie Mwenyezi Mungu akuondoshee na mitihani hiyo, kwa sababu hiyo ni nadhiri, ni nidhari ambayo inakuja kukunadhiria mabaya ambayo yanaweza kuja ukuta. Kwa hivyo inshallah na wewe umwombe Mwenyezi Mungu akubadilishie baya kuwa jema kwa utukufu wake na huruma yake subhanahu wa ta'ala. Ni mimi wako Khamisi Suleimani. Kuwasiliana na mimi kwa namba ya WhatsApp, waweza kunipigia tukawasiliana kwa WhatsApp kwa 0713 43 98 91, au kwa namba nyingine ya WhatsApp unaweza kuwasiliana na mimi kwa 0765 89 30 20. WhatsApp 0765 89 30 20. Kisha waweza kunipigia kwa namba ya 0776 969998.